Mambo vipi mtazamaji wa JC Media Africa, mimi naitwa JM, unaweza ukaniita Juhudi Chama. Moja kati ya story ambazo zilikuwa zinatembea jana ni Harmonize kupiga marufuku wimbo wa Yanga Bingwa kupigwa mahala popote, na nikakwambia kwamba nitarudi ili tujaribu kuchunguza vizuri zaidi kwamba ni nini chanzo cha yeye kusema huu wimbo usipigwe popote. Cha kwanza kabisa yeye alisema kwamba ni Tundaman kutumia biti na melody ya wimbo huo, lakini hakusema kama kuna kingine zaidi. Zaidi yeye alisema kwamba sio kwamba yeye ana shida sana na hela, hapana, ile inamuuma kwamba kwa nini wimbo wa Yanga Bingwa sasa hivi unatumika kuwasema tena hawa wana Yanga wakiwa na matokeo mabovu kwenye kipindi hiki kigumu. Lakini nadhani tuweke wazi tu kwamba Harmonize ameona kabisa kwamba Tundaman huu wimbo anaenda kuingiza mapato sana, kwa sababu asilimia kubwa wimbo unaopigwa sio ule original. Original ni baadhi ya sehemu na unapigwa kwa ajili ya kuwakebei wana Yanga kweli, lakini asilimia kubwa wimbo unaopigwa sasa hivi ni wa Tundaman. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine una uwezo wa kuingiza mapato sana kutokana na kila mtu atatamani kujua kile ambacho mwana Simba, wengi tunajua kabisa kwamba Tundaman ni Simba damdam. Kwa hiyo wengi watataka kujua kajibu vipi, huu wimbo wote uko vipi. Vile wanavyoendelea kufuatilia ni kwamba huyu mtu ndipo anapokuwa anazidi kuingiza mapato zaidi, ila yeye ameshindwa kuliweka wazi hilo kwamba ni nini na nini, lakini ni kweli hii ukitazama vizuri ni kama aibu, kwa sababu huu ni wimbo ambao asilimia kubwa wanayanga ndo wimbo ambao sasa walikuwa wanautarajia. Yaani ukiona tu Yanga kashinda, basi ujue sehemu yoyote wimbo utapigwa. Sasa inavyokuja tena kwamba wimbo huo ambao mlikuwa mnautumia mnafurahia umegeuka kuwa kisemeo kwenu, lazima kwa namna fulani hivi itawa disappoint. Hii ni JC Media Africa. Kama bado hujasubscribe, nikwambie hakikisha umesubscribe ili kupata story nyingi zaidi. Na moja kati ya story ambazo tunakuja nazo hivi karibuni, nadhani tuzo za Grammy tayari washataja vipengele na tuliona Diamondplatnumz aliwasilisha na yeye wimbo wake na video, lakini majibu sasa yametoka. Nikwambie, kaa hapo hapo naendelea kutufuatilia story nzima nitakuzogezea hapa hapa. Tumeona vyombo vingi vimeripoti kutokana na hizi tuzo za Grammy, lakini tumeona Omi akiwa ameandika ujumbe mrefu kuwahusu Grammy. Yote utayapata hapa hapa JC Media Africa. Nikwambie subscribe, endelea kutufuatilia, nitakudondoshea mchongo mzima na uwe karibu nasi.